Dashi.
Unaniosha
Dashi, simuomba maji
Usiniongeleshe ujinga.
kama nani?
Nimekwambia kama
ukunywe.
Unaniosha kama nani? Umeniomba maji kwa amani.
nimekwambia kama naketi.
Dashi.
Unaniosha kama
Jua venye nimejua ameishi kuwa bwana ya huyu.
Wewe ulikuwa unaona tu ni bwana ya huyu, amekaa na yeye, hajai kuambia mambo ya bibi mwingine.
Eh, eh. Hata sijawahi sikia story kaa hiyo. Si nimesikia leo.
Eh, sababu hawezi kuambia ukweli, hawezi kuambia ukweli sababu anajua chenye anafanya si vizuri.
Mimi amekuja kuniambia hapa mwisho mwisho.
Kwa hivyo akikutaka huko unajua kama kuna bibi.
Hakuniambia.
Ukaambiwa na ukaitikia ukaendelea kukaa, si ndio?
Aliniambia ako single. Aliniambia ako single.
Ukaambiwa na ukaitikia ukaendelea tu kukaa.
Aliniambia ako single. Kwani mtu akikwambia ako single utamkubali?
Unajua makosa pia si yake, makosa pia ni ya chali. Mi ukiapproachiwa na mtu na kuambia ako single, utajua aje? Na amekuja kuambiwa siku za mwisho mwisho.
Sijui nasikia nikushike nikurushe huko ni
Na tukienda kwake, mimi nikienda kwake sikuona nguo ya mwanamke, niliona zake.
si nilikuwa nimeenda, ungeona aje nguo zangu?
Lazima uache nguo ndio nitajua. Wewe ungeacha hata nguo.
Unanijua unaongea vizuri ni kama ni kama kuambia uko na mwanaume wako.
Mimi ndio nimemtoa kutoka kwa hiyo single nikamleta hii one bedroom hata.
Nani alikwambia ni tulikuwa tunakaa single?
Haya basi time uliko umeenda, alienda hiyo single juu aliona hataweza.
Hebu akuje basi aniambie hii kitu. Sababu nafikiria unaropoka tu. Unakaa kuropoka tu na una adabu ati unanikujia airport. Kwani huko na kazi? Huko na kazi msichana?
Nilisema acha nikuchukue at least.
Unanikujia kaa wife, tuishi pamoja. Unajisikiza?
Juu mimi nimekubali tukae pamoja vizuri na amani.
Yeye kubali tukae pamoja. Tulale wapi kwa hiyo kitanda? Nimeona ama nini?
Tunaweza nunua kitanda kubwa kama unaona hiyo ni ndogo.
Mkiwa na nani? So msichana uko na maneno.
Kama unaona huwezi ishi unaweza ondoka uende ukae peke yako.
Ah, kuja kwanza aniambie hivyo.
Ni sawa.
Kwa hivyo akikwambia uondoke, utaondoka uache kwa amani.
Siwezi muacha.
Hata mimi siwezi muacha. Tutaenda sisi wote.
Mmoja atakufa basi.
Tutaenda sisi wote.
Mmoja lazima basi aondoke basi.
Tutaenda sisi wote.
Mmoja ataisha.
Hakuna, tunaenda sisi wote.
Tutaona.
Then tukufe sisi wote pia.
Hakuna mtu kwanza wewe tunakuwa vizuri sababu uko na hiyo kitu yako. Unaita nini kwanza?
Yeah, naitwa mimba.
Eh, hiyo ndo sasa itafanya nikumalize vizuri. Hujui chenye nilikuwa napitia, nilikuwa na hustle.
Hata mimi nilikuwa napitia nikilipanga hii nyumba.
Nilikuwa na hustle na nini. Alafu ukikuja unafikiria ati unakuja sasa mkule vizuri mumetafuta pesa. Kumbe nakuta
Kama ulikuwa unadhani utapata mansion, sorry.
Sasa wewe ukitoka Canada ulikuwa una expect upate nyumba inakaaje by the way?
si nilikuwa natuma do. Hapana, mimi nilikuwa na expect, unajua nilikuwa natuma do. So nilikuwa natuma kaa 150K per month.
Pesa ngapi kwa mwezi wewe? Wewe 150K umeshaiona?
Sijaiona hiyo pesa.
Sema so una mean alikuwa anakaa tu.
Sijaiona. Nakwambia huyo mwanaume ni kama anakunywanga na mimi ndio nalipa.
Alikuwa anakaa tu unamlisha, unafanyiwa kila kitu.
Mimi namlishanga. Mimi ndio nafanyanga shopping kwa hii nyumba.
So wewe ni sugar mami nini?
Mimi ndio nafanyanga shopping, ndio nalipa rent. Na akitaka pesa nampatianga na nitichanga na niambia babe niko na shida, nisaidie pesa nampatia.
So kazi yako tu ni kulala tu, analalanga tu na wewe unamlisha.
Mimi namlishanga
Sugar mami, si ndio? Mumama wake. Si ndio?
wife wake, second wife wake, second wife.
Mumama wake. Sema hivyo. Sema hivyo sababu pesa natuma, huwezi sema ukweli najua. Natumanga pesa mingi. So nilikuwa na expect vitu zimepangwa vizuri.
Hajai nunua basi.
Si vitu kama hizi.
Basi ni kama ako na bibi mwingine sijui. Ni kama ako na watatu basi.
Hiyo sasa utaniambia basi. Si ni wewe?
Mwenye ana providing but juu mimi si provide.
Hiyo sasa ni wewe unafaa unirudishie, si mimi nafaa kukurudishia hiyo.
Mimi kama sijaishika hiyo pesa na kurudishia kama nani?
Sema unakulanga na walishanga, huwezi itikia hiyo.
Kwa hivyo una doubt ni kama bado ako na third wife ama?
I think so, ni kama ako na third wife.
Juu kama alikuwa anatumia 150K, mimi hata mimi kuangalia kwenyewe. Kama ni 150K, hii nyumba inapaswa kuwa nyumba ingine smart tena sana.
Juu mimi ndio na providing na nipanga rent ya hii nyumba. Hata ukiuliza caretaker, mimi ndio nalipanga. Kila kitu inaendanga na jina yangu. So sasa sijui hizo pesa zako pale zinaendanga.
Sasa namgoja basi akuje atuambie ukweli.
Atuambie ni kama ako na third wife na hatujui ni mgani.
Third wife tena.
Hata sijui.
Unakaanga na yeye na hujui kumlinda.
Anakanga kwa hii nyumba yangu.
Na ulikuwa umejifanya unaweza nichungia ama? Ulikuwa unaingia kaa second wife ukiwa kaa nani? Sababu si kuna wakati ilifika akakwambia.
Sikuwa najua kama mimi ni second wife, sikuwa najua.
Si kuna wakati alifika akakwambia nilikuwa mwisho mwisho na ukaitikia, si ndio?
Amekuja kuniambia mwisho mwisho. Amekuja akaniambia kuna wife. Sasa ningekataa je juu niko na mimba yake.
Sababu ukikuja na maua si kitu huko unajua.
Singemwachanisha, niko na mimba yake. Niko na mimba yake,
Na uko na audacity
Na we
singemwachanisha.
msichana.
Karo, nikuulize, ulijua anakuja juu umesema mimba yako ni ya 1 month, kumaanisha ni mimba ambayo bado si kubwa. Kwa hivyo ulipata mimba intentionally ama ulipata by ilikuwa accident ama nini ili happen?
Si kubwa.
Ama tu uliona like amekuwa bwanangu officially, sasa acha nimzalie.
Mimi niliona ni bwana wangu nikasema acha nimzalie ati sikuwe na mtoto kwa hii nyumba. Nisikuwe na boeka. Yeah, sasa akakuja after nimebeba mimba ndiye akakuja akaniambia by the na kuanga na demu yangu ule wa kwanza anakuja Kenya.
Sababu nilikuwa namulisha.
Nikamwambia ni sawa, ni sawa. Akaniambia kama nampenda. Nikamwambia mimi nakupenda bado. Akaniambia pia mimi nakupenda. Akaniambia utakubali hiyo first wife? Nikamwambia nitamkubali. Akasema ni sawa, tutaishi pamoja.
Wewe msichana, acha kwa hadi kuongea. Naona unaongea matope. Itabidi sasa tubidi tumgoje, tujue ako side gani pia yeye.
Ni sawa.
Labda alikuwa anakutumia mtu anatoka simu nje akiongea na mimi ati anakwambia naenda kutafuta fresh air. Na uko tu kwa nyumba umeketisha tu.
Hata hiyo kazi anafanya mimi ndio nilimtafutia.
Unampikia.
Hakuwa na kazi. Ukimwacha alikuwa anakaa aje?
Ndio maana nakuita mama. Mama wake.
Wife wake, mimi ni wife wake. Mimi si mama, mimi ni wife.
Mama wake. Mama, kama ni wife sasa niambie ukweli, sinatumanga pesa, zinaendanga wapi?
Haya. Sijui hizo pesa zinaenda wapi, but hizo pesa ni zangu. Hizi zinakuwa kwa nyumba ni zangu.
Sasa itabidi tumgoje sababu naona kama unaongea matope. Itabidi tumgoje tujue ako side gani.
Tunamwongoja kama nani? Unaweza ondoka kwa hii nyumba yangu.
Na msichana nani unaamkia?
Utaenda muongojea hata huko airport pale nimekuendea.
Sitoki, sitoki, utafanya nini?
Utaenda kumwongojea huko.
Sitoki, utafanya nini?
Haya, toka.
Mnalisha mtoto.
Toka, toka kwangu.
Msichana nani unasimamia?
Toka kwangu, toka, toka.
Unasimamia nani? Nani unasimamia? Nani unasimamia nani?
Toka, enda ukamwongojea huko nje.
Nani unasimamia nani?
Mtakuja.
Enda mwongojea huko nje.
Wewe. Usijaribu kuniguza, hebu enda.
Enda, enda. Toka, toka, toka tu. Enda mwongojea huko nje.
Tulieni, tulieni.
Msichana
Enda mwongojea huko nje.
Tulieni.
Enda mwongojea huko nje.
sawa, tuendelee, tuendelee.
Enda mwongojea.
Simuongojei,
Aki mpaka mnaniguza.
Utamwongojea kama nani?
Tafadhali tulieni.
simuongojei, simuongojei.
Unamwongojea kama nani? Enda mwongojea huko airport.
Wacheni vita. Mnalisha mtoto.
Atamwongojea huko airport.
Simgoji. Ulikuwa umenikujia kwa nini wewe msichana? Ulikuwa unanikujia pia kwa nini?
Utaenda kumwongojea huko airport.
Ulikuwa unanikujia kwa nini?
Tafadhali Karo, tafadhali Tashi, tutulie. Tutulie.
Mtu namchukua na vizuri but anakuja kunionyesha hapa madharau.
Tafadhali, tafadhali, Tashi.
Unaambia nani?
Ungemwacha na nyumba nzuri basi, ungemjengea mansion basi, ukuje upate hiyo
Nikuonyesha madharau nini?
Nyamaza,
mansion.
Sababu ulikuwa unalishwa, huwezi itikia hivyo.
nyamaza mtoto, nyamaza. Hebu nitolee mtoto nje tafadhali.
Acha akuje basi atuambie pesa zinaendanga wapi.
Anakuja kufanya nini msichana? Na si unasema uko na mimba yake hiyo, kwanza ndo atakuja kwanza ikiwa hapo chini.
Eh,
Unijui vizuri, umeniona leo.
Tafadhali tuache kuargue.
Sijui unaangalia nani, unaangalia nani
Tukae tu.
Hebu achana na vitu zangu.
msichana? Unaangalia nani?
Hebu acha kama hujainunua, hebu achana na vitu zangu, sawa?
Ni vitu nimenunua naweza rusha.
Achana nazo.
Ni vitu nimenunua naweza rusha.
Hizi ni mimi nimenunua. Achana nazo.
Naweza zirusha na uniondokee nani?
Achana nazo wewe.
Uniondokee, sijui unaambia nani?
Ondoka, ondoka. Ah, hapana.
Siondoki.
Ondoka. Kiasi, hebu toka, aondoke kwa nyumba yangu.
Siondoki. Sitoki. Utafanya nini?
Tafadhali, tafadhali.
Utafanya nini? Fanya nione.
Ondoka kwa nyumba yangu.
Utanifanyia nini?
Aki, kindly tusolve hizi vitu kama watu wakubwa.
Hebu nifanyie chenye unasema utafanya.
Ah, huyu mimi siwezi solve na yeye kesi.
Utafanya nini?
Siwezi solve na yeye kesi.
Nataka unionyeshe chenye unaweza fanya.
Aki nisaidie kushika huyu.
Wewe, tulieni.
Siwezi solve na yeye kesi. Ah, hapana.
Wewe, hebu nionyeshe chenye utafanya. Sitaki hiyo ujinga uko nayo msichana.
Siwezi solve na yeye kesi.
Tafadhali aki mnalisha mpaka mtoto.
Enda. Enda pale ulikuwa.
Wacha tumungoje tafadhali Karo.
Enda airport akukujia airport.
Hakuna airport naenda. Si ulinikujia wewe? Ulikuwa unanikujia kaa nani?
Tafadhali.
Tutulieni haki, sikieni mtoto venye analia.
Tuhurumie mtoto. Mtoto anaona mamake anapigwa na taki hivyo. Tafadhali, umesema umebeba mtoto, heshimu tu mtoto tu kwa upendo huu mtoto, tutulie tafadhali. Tutulie.
Karo, tutulieni haki. Nioneni, hurumia tu katoto haki.
Anamhurumia nini? Si ufanye chenye unafanya. Nione.
Atoke ende amwongojee huko airport. Juu mimi nimemkujia vizuri but ananionyesha madharau. Kama angenichukua vizuri.
Wewe hujui kuhustle ni nini? Hujui chenye nilikuwa napitia.
Hata mimi na aso, pia mimi na aso, sawa.
Niko na machungu nani? Usiniletee ujinga.
Hata mimi na aso, mimi ndo nalipanga hii rent, sawa.
Nalipanga hii rent na unanifungia macho. Unafungia nani?
Haya, hata mimi najua kufunga vizuri.
Warika yako hapa. Wewe usizoeane. Mumama wa kuwekana.
Mimi si mama, sawa, mimi si mama, I'm a wife, sawa.
Ni my wife. Na unadanganywa anatoka tu kuongea na mimi.
Tafadhali tutulie, tutulie.
Kama nikutulia basi huyu anyamazishe nini mdomo yake basi.
Na usikae kama unanitukana msichana. Kukaa nitakaa lakini usiniongeleshe ujinga.
Basi na utulie basi afike basi.
Niambie vizuri. Eh, tumgoje ili atuambie ako side gani.
Haya, keti basi na unyamaze basi.
Na ukinirushia mdomo utaona.
Sawa basi, acha basi hata nikuninia.
Nirushie mdomo tu kidogo.
Nikupatie chakula basi.
Unipatie chakula?
Eh, nikupatie chakula ile nilikuwa
Uja poison? Wewe umiss kule machakula hiyo yako. Kwanza hii.
siwezi poison nimekula. Acha nikuwekee basi.
So eka ili ni maji tu. Ili nikose kukunywa.
Maji kwanza.
Hiyo
We, hii nayo ni ngumu. Hii ni kali.
Hadi grass ungeweza kununua nani? Grass mzuri.
Sema ni chafu.
Chafu, chafu kwanza. Huwezi hadi kuosha ukiendea kwa wife airport.
Umeona wapi ni chafu? Umeona ni chafu wapi? Ni chafu wapi? Hata unaweza ingia hata uoshe hizo vyombo.
Si ndio?
Ah, guys.
Usiniongeleshe ujinga.
Unaniosha kama nani?
Tashi.
Unaniosha
Tashi, simuomba maji
Usiniongeleshe ujinga.
kama nani?
Nimekwambia kama
ukunywe.
Unaniosha kama nani? Umeniomba maji kwa amani.
nimekwambia kama naketi.
Tashi.
Unaniosha kama nani?
Nimekwambia kama naketi usinirushie mdomo.
Na unaniosha, nimekwambia utulie.
Niko na machungu ya venye nilikuwa na haso then narisha msichana mzima.
Nimekwambia
Si uko na miguu?
niko na mguu najua.
Uko na miguu ungehaso pia.
Niko na
Sasa usiniongeleshe ujinga please.
Kai, Tashi, unaomba maji then unamchapa nayo.
Ati ungeniambia, imagine nanunuanga, imagine nanunuanga.
Ili apate adabu asiendange kwa wanaume wenye. Nyonyonyanga majina hii inakaa kama ya kisima.
Jesus. Haki sasa imekuwa. Sasa wewe nataka ukae huko. Nimo kaa huko, kaa your side. Tashi akae hapo hivyo, tafadhali nisaidie huyu akae hapo hivyo. Tungoje tu bwana yake kwa amani. Mimi sitaki, unatoa shati mfanye nini? Eka tu kaa hapo nguo yako.
Ama nikae nayo.
Aha.
Kama naketi nisirushiwe mdomo tafadhali.
Sawa basi tukae tu kama tumetulia, tafadhali tungoje tu bwana yenu akuje. Msiendelee hizo kupigana, itasaidia hata kidogo.
Na nyamaze basi.
Sinyamazi. Huku ni kwangu pia nalipanga.
Sawa, kama ni kwako itabidi ukae vizuri. Sio niongeleshe vibaya.
We?
Sema basi tutulieni tuogoje afike.
Nyamazisha mdomo kutoka saa hii.
Sawa, tutamwongoja.
The best thing I think utampigia simu.
Nitampigia.
Yeah.
Pigie simu.